Saidia, lakini kwa masharti.
Masharti? Masharti gani tena?
Oya. Oya. Oya jamaa. Usipige kelele. Ukipiga kelele tutakufa wote hapa.
Usiniue, usiniue. Sina makosa yoyote, sina makosa yoyote. Naomba unisaidie niweze kutoka kwenye hiki chumba. Naomba unisaidie kaka.
Tulia sasa, tuongee taratibu. Usipige kelele, utasababisha matatizo.
Nisaidie kaka niweze kutoka humu ndani. Maana kila nikijaribu najikuta niko kwenye hiki kichumba.
Pole sana kaka. Hata mimi unavyoniona hivi, sio kwamba nafanya kazi hapa kwa kupenda mimi mwenyewe, lakini nimekosa namna tu ya kutoka hapa ndani. Nimechoshwa hata mimi na mauzauza hapa ndani. Wakati mwingine naamka nimelala na nyoka kitandani. Nikipata njia ya kuondoka hata leo naweza nikaondoka kaka, lakini ndio hivyo, sina jinsi kakaangu, nitafanya nini?
Kaka nisaidie. Nisaidie niweze kwenda nyumbani. Nimechoka kaka, nateseka, nisaidie.
Msiogope, sijaja kwa ubaya, nimekuja kuwasaidia.
We ni nani?
Haina haja ya kunijua. Kama mnahitaji msaada niwasaidie, na kama hamuhitaji basi niondoke.
Tusaidie.
Nitawasaidia, lakini kwa masharti.
Masharti? Masharti gani tena?
Ikifika saa 6:06 usiku, mnatakiwa mfumbe macho kwa dakika 10 tena kwa pamoja, na mkitoka kwenye hiki chumba hamtakiwi kugeuka nyuma wala kuongea na mtu yoyote. Ikitokea mtu yoyote amekuita, hata kama mama yako, usigeuke nyuma.
Ongea hata kidogo sasa ukasema tatizo nini? Yaani sisi umetuacha njia panda. Hatuelewi sasa nini. Kwa nini homa yako imekuwa ya ghafla hivi? Mdogo wangu. Ina maana unatuacha tunabaki sisi wawili tu. Kwa nini unafanya yote haya? Kwa nini unafanya yote haya? Sasa hata kidogo. Basi kidogo tu sasa. Dada.
Abe kaka.
Kwa hii hali ya mdogo wetu naona imebadilika sana. Mimi naomba niwaache. Hicho kamse majirani watusaidie, tunafanyaje?
Sawa kaka, wewe nenda kaamsha aje atusaidie.
Amezidiwa sana mdogo wetu. Ona, mimi naomba niwaache.
Aya, sawa kaka.
Kaka, usiondoke, usiondoke. Ukiondoka watanichukua.
Watakuchukua wakina nani hao?
Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha.
Ina maana Beka ameamua kuisaliti, ndio? Ameamua kutoroka. Acha tuone kama ataweza. Beka, Beka, hutofika mbali, hutofika mbali.
Oh, we nani wewe?
Dogo Sumu hapa mwanangu.
Dogo Suma hapa mwanangu. Wadogo vipi dogo?
Poa, nimekuletea mzigo wako hapa.
Wewe njoo kwanza, njoo njoo njoo. Wewe dogo, mzigo gani tena umeniletea mwanangu? Au ndio leo umeleta msala mwanangu kama Bula Boy ghetto mwanangu?
Blaza, ule mzigo ulionaagiza mchana, huu hapa nimeuleta.
Sikia nikwambie kitu dogo, sawa? Huu mzigo rudi nao nyumbani, tena kwa uhifadhi vizuri. Nikihitaji takutafuta. Umeona dogo? Kaja sasa hivi kaleta msala mwanangu. Wewe mwenyewe tena umeleta mzigo night mwanangu, inakuaje familia? Oya, mimi naleta kimavi mwanangu, mwanangu mza kumtoa roho mwanangu. Inakuaje mwanangu familia mwanangu dogo? Unashindaje kujielewa mwanangu? Huu mzigo mwanangu rudi nao ghetto mwanangu. Wewe mwenyewe mwanangu, oya na tatizo kibao mwanangu. Dogo mwanangu kaleta mavitu ya ajabu mwanangu. Hebu acheni wizi mwanangu, mimi mbona napiga boda mwanangu napata hela madogo. Si wapagi hela mwanangu za kutumia mwanangu, mbona mnakuwa mnanipasua kichwa mwanangu familia. Oa, sebenza mwanangu, chapu mwanangu, changanya mbaliga mwanangu, tembeza ngoko mwanangu. Wewe chekecha mwanangu dogo, mbona umekaa mwanangu na bumbwa? Wafanya uchekeche mwanangu, oa, tembea mwanangu. Oa. Oa kwa mambele na mshikaji mwanangu magetoni mwanangu, mimi usiku sitaji mwanangu. Wewe Kabula. Wewe Kabula. Oa Bula boy. Wewe Bula. Wewe Kabula. Bula boy. Sasa dogo ameenda wapi? Mbona nimwache humu ndani? Ametoka nje.
Hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri